Kama hivyo unachapa kazi hapa hivi sasa moja kwa moja kama hivyo sasa hivi naona unatengeza. Unajua haya mambo sielewi, kuna ile inaitwa kuna pedicure, kuna manicure. Kwanza tofauti hivyo viwili ni ipi?
So, tofauti ya hizo mbili ni pedicure ni kwa mguu, ile mwosho kwa mguu alafu unampaka cutex, hiyo ndio pedicure. Alafu manicure ni yenye unashughulika kuhusu mkono. Ya, hiyo ndio tofauti.
Ndio tofauti ya manicure na pedicure.
Manicure na pedicure.
Sasa unajua mimi mwanzo nilikuwa nafikiria manicure ni ya mwanaume tu, alafu pedicure ndio labda ya mwanamke.
Ingekuwa ni manicure ni ya mwanaume, ingekuwa ni woman cure kwa mwanamke. Lakini tofauti.
Manicure alafu woman cure.
Lakini wote ni, unajua wote ni customers. Mwanaume na mwanamke wakiingia kwa shop ni customers.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Sasa tuzungumzie basi mambo ya pedicure ambayo unaifanya sasa hivi. Inahusisha nini haswa? What is pedicure?
Hii inahusisha kuosha mguu kwa umakini, yani si kama kupitia, ni kuosha alafu unampaka cutex kulingana na kala yenye anataka.
Yeah. Yes. Ndio. Kwa hivyo ni kuosha kwanza kucha, unazikatakata, mambo kama haya.
Unakata kucha, unamsugua chini na mguu yake.
Ndio.
Alafu unapaka cutex.
Oho. Kwa hivyo pia pedicure inahusiana na ule kumassage pia.
Sasa iko inclusive, kuosha mguu, kumasaji mguu, mwishowe unapaka cutex ama gel.
Ndio.
Yeah.
Haya, sasa hiyo ndio pedicure kama hivyo. Alafu na manicure sasa.
Manicure ni ile hali ya kusugua customer mikono, kumscrub, kumkata makucha ikiwa nataka kukatwa, kuishape, alafu kuimassage, alafu mwishowe kuipaka rangi.
Yes.
Yeah.
Kwa hivyo hiyo ndio manicure, ndio pedicure. Nafikiri sasa sitakuwa mjinga zaidi, nishaelewa. Nishatoa upumbavu wangu, nilikuwa nadhania ati mani kwa sababu ya man ya mwanaume, alafu pedi sasa kwa sababu angesema manicure, woman cure, wakaisema ikuwe pedicure.
Hapana. Okay.
Asante sana, basi mshughulikie customer, alafu bila shaka tazidi kuzungumza zaidi.
Safi. Uhusiano unaweza fanya hii biashara ijulikane. Juu hata mwanzoni, hata ukizaliwa kulikuwa na masalon. Lakini wewe umekuwa ukijua salon za wanawake. Lakini ukiangalia kama hiyo miaka nimekuambia kuanzia labda 2012, wakati vijana walianza kujihusisha na hii kazi ilikuwa bora zaidi na ikakuwa ya kupendeza. Juu kuna hiyo ya mwanamke na mwanaume. Wakati unafanyiwa kazi na mwanamke hata kwa kinyozi, kama kwa kinyozi ni mwanamke anafanyanga. Lakini kwa makucha ni wanaume wanafanyanga, vijana ndio tunafanyanga. So unaona kazi ina rhyme. Hata customer anaweza kuja aingie kwa duka aseme tu nataka tu kijana anifanyie, na sio kwa lengo lingine. Kwa hiyo juu anaona kama lengo kwa mwanamume kazi iko bora. Juu unajua kwa mwanaume unafanya biashara ukijua ni biashara unafanya.
Kazi iko bora.
Lakini wanasemanga kwa mwanamke kama akona hiyo kawiano kidogo.
Ni usemi wako tu. Alafu changamoto ambazo mnazipitia katika kazi hii ni gani?
Changamoto ni mingi, wapo si mingi sana. Juu ukiangalia kama kwa mwanaume na mwanamke changamoto hazipo. Juu one thing customer akiingia amepata kenye anataka. Unaona? Sisemi kuna hizo mingi kwa mwanaume, lakini kwa mwanamke ndio unaweza ona kama kuna changamoto kidogo kidogo, juu kunaona customer hana hiyo isa atengenezwa na mwanamke. Hiyo ndio tunasema changamoto kidogo kiasi.
Naam. Na mandhari ya kufanya biashara mjini yapo namna gani? Biashara inakuwa vizuri, kuna usumbufu hapa na pale kutoka na upande wa serikali ama namna gani mandhari ya biashara mjini hapa hasa?
Usumbufu hakuna, Ukiwa umefuatilia maagizo ya serikali. Kwanza ukate leseni ya biashara. Hakuna kitu kingine.
Aha. Inakuwa vizuri zaidi. Kwa hivyo ukifuata masharti inakuwa bora zaidi. Sijui kuna vijana, maana na kuangalia naona kwamba wewe ni kijana barobaro, umri hujakwenda sana, unajituma kutafuta riziki peke yako. Vijana mjini hapa jioni, wakati mwingine ukipita unapata simu yako ndivyo imeenda, umenyang'anywa. Unaweza ukawapatia wasia gani na ushauri gani vijana wenye umri kama wetu sisi ambao wanafaa kujituma kwa kazi na labda wanaona kazi nyingine za wanadada, kazi nyingine ngumu zaidi? Unaweza ukawaambia namna gani?
Kwanza si hakuna kazi. Kazi ipo. Hiyo kuchagua ndio inakuwa shida. Juu ukisikia kijana akisema kazi ni za wanawake hizi ama zingine, yeye hajaamua kufanya kazi. Kwa hivyo unaona huyo kijana ameregea tu, hataki biashara. Ndio unaona wizi ama nini ukiwa ukinoga Nairobi. Sio nini, ni kukosa kujituma ama kukosa kujitambua kenye unataka mjini.
Unaweza waambia nini ukiangalia hiyo kamera?
Ni vijana tu wafanya kazi na hakuna biashara ya mwanamke au mwanaume, biashara zote zinalingana na kujituma kwa wewe mwenyewe.
Hiyo safi kabisa. Uso wangu huu unaona unaweza fanyiwa nini bana? Unajua tena.
Uso wako sasa hapo inalinga.
Kwanza kuna kitu ulisema threading hapa. Kwanza hujaniambia kwanza tuzungumzie mambo kama hayo kabla hatujatoka. Bei ya hivi vitu vyote iko wapi kulingana na biashara yako hapa mjini sasa?
Bei list price iko hapa. Sasa
Ehe, tuseme mtu anataka sasa kufanyiwa kutoka usoni mpaka miguuni. Itamgharimu kama pesa ngapi?
kusema uso mpaka mguuni inaweza kugharimu kama although inalingana na kenye unadai. Juu kwa hiyo unasema hiyo package ya uso, mkono, mguu iko na utofauti wa kibei. Kuna mwenye anataka rangi ya hii ya kawaida Cutex, na kuna mwingine anataka gel, na kuna mwingine anataka vitu mingi kama acrylic hizo.
No. Inategemea na
Na bei ama inategemea na customer venye anataka.
Bila shaka. Inakuwa bora zaidi kabla hujanifanyia threading. Threading umesema ni ya kufanya nini?
Ya kung'oa hizo nyuzi zako ziwe laini.
Ehe. Haya, kabla hujanifanyia hiyo, ningependa labda useme tu unapatikana wapi na watu wakupate namna gani. George's Beauty Parlor.
So mi napatikana bus station Mfangano Street, building inaitwa Mecca House. Upo ndipo mimi niko.
Kwenye mtandao haupo.
Yes.
Kwenye mtandao haupo.
Kwa mtandao niko naitwa Sir George's Beauty Parlor. Kwa YouTube naitangwa George's Signing Bar, na kwa Facebook naitwa Sir George's. Yeah.
Inakuwa vizuri zaidi. Basi tumeshukuru sana. Unachapa kazi nzuri na jitume na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Zidi kuangazia yale maagizo na kanuni za Wizara ya Afya. Na pia kuwa mzuri kwa wateja wako, maanake wateja ndio muhimu.
Enyewe.
Bila wateja ndivyo hivyo hali haiwezekani, au sio?
Hakuna.
Na mtazamaji wa Kazi na Mali, ndivyo kama hivyo basi.
Karibu.
Leo hii tumekuwa tunaangalia, je, vijana haswa kiume katika upande huu wa kazi ya kuhakikisha kwamba warembo wanapata urembo wao mjini inakuwa namna gani? Leo hii tumekuwa moja kwa moja kutoka chumba cha urembo cha George's Beauty Parlor, alivyokuelezea mwenyewe hapa George's mahali wapo. Basi imekuwa ni siku nzuri, imekuwa mambo mengi ya kujifunza hapa na pale, na mimi kwamba mfaidi mawili matatu. Basi hadi juma lijalo, wakati mwingine, mara nyingine. Naitwa Vincent Kerosi. Zidi kutufuata kwenye mtandao KirkTv Kenya Facebook, kwenye Instagram ni KirkTV_Kenya, vile vile kwenye Twitter KirkTV_Kenya. Subscribe katika channel yetu ya YouTube KirkTV Kenya na utazidi kupata burudani zaidi. Basi hadi juma lijalo, niite Mpishi Mpakuzi, imetoka.